الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر، الله أكبر. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن لا إله إلا الله. أشهد أن محمدا رسول الله. أشهد أن محمدا رسول الله. حي على الصلاة، حي على الصلاة، حي على الفلاح، حي على الفلاح. الله أكبر، الله أكبر، لا إله إلا الله.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، الحمد لله الذي أرسل رسوله بالهدى ودين الحق ليظهره على الدين كله ولو كره الكافرون. أحمده سبحانه بما هو له أهل من الحمد وأثني عليه وأؤمن به وأتوكل عليه. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلله فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا. أما بعد، فيا عباد الله، أوصيكم ونفسي بتقوى الله والعمل بما فيه رضاه، فاتقوه وراقبوه وامتثلوا أوامره ولا تعصوه، واشكروه ولا تكفروه، واذكروه ولا تنسوه. Enyi waja wa Allah, na kuhusieni na kuihusia nafsi yangu kumcha Allah subhana jalla jalalu. Tumche Allah na tuchunge mipaka yake, tumtaje Allah tusimsahau, tumtii Allah tusimwasi. Enyi Waislamu, inna alalam fi hadhihi alayam fi ihtifal bimaulidin jadid, bimaulidi sayyid albashariya sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Hakika ulimwengu katika siku hizi upo katika furaha kwa kuwa ulimwengu unasherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Wa haqqun lah an yahtafil limunqidh albashariya min adh-dhalam ila an-nur, wa min adh-dhalalati ila al-huda, wa min al-ama ila al-basira. Yani haki kwake kusherehekea, kwa sababu yule anayesherehekewa ameotoa umma katika kiza akaupeleka katika nuru, na ameotoa umma katika upotevu na akaupeleka katika uongofu, na ameotoa umma katika upofu na ameipeleka katika muono. Yaqulu Allahu azza wa jalla, anasema Allah subhanahu jalla jalalu, ya ayuha nabii Inna arsalnaka shahidan wa mubashiran wa nadhira wa da'iyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira. Ewe nabii, hakika sisi tumekutuma shahidan wa mubashiran wa nadhira, ukiwa ni mwenye kushuhudia, mwenye kuwabashiria watu wa kheri yale yaliyo ya kheri kwa Allah subhanahu jalla jalalu, na ukiwaonya watu wa shari kutokana na adhabu kali za Allah subhanahu jalla jalalu. Wadaiyan ila Allah biidhnihi wa sirajan munira, na ukiwalingania watu waelekee kwa Allah subhanahu wa siraja, na wewe ni taa munira lenye kuangaza. Inna hadhihi alaya, hakika aya hii tushiru ala ma kan fi alalam hina idhin, inaashiria yale ambayo yalikuwa katika ulimwengu zama hizo. Faqad kan الظلام الدامس قد ساد على العالم والبشرية جماعة, ilikuwa ni kiza kikubwa kilichokuwa kimetanda katika ulimwengu mzima zama hizo. Min alqayasira, kutoka kwa makaisari wa Rumi, yani Ulaya, ukienda kwa Wafursi wa Irani, ukitoka ukienda kwa Waafrika na ukienda kwa Waarabu wenyewe. Fi hadhihi al-akhtar, katika maeneo yote haya kulikuwa hakuna istiqrar wala amani. Famauliduhu sallallahu alayhi wasallam, basi kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam ilikuwa ni mabda, ni msingi wa mwanzo kabisa wa kuelekea katika khairi za dunia na khairi za akhira. Na kwa ajili hii akasema Allah subhanahu jalla jalalu fi kitabihi al-aziz qaila laqad ja'akum rasulun min anfusikum azizun alayhi ma anittum harisun alaykum bilmu'minina raufun rahim, hakika amekujieni mtume kutokana na ninyi wenyewe wanadamu. Azizun alayhi ma anittum, yanamhuzunisha yale mlionayo ninyi miongoni mwa mizigo. Harisun alaykum, anakuhangaikieni. Bilmu'minina raufun rahim, naye kwa waumini ni mpole na ni mwenye huruma. Ndugu zangu katika imani, utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, azamatu rasul madhkura fi kitabillahi azza wa jalla, utukufu wa mtume umetajwa katika kitabu cha Allah subhanahu jalla jalalu. Tunaona Allah subhanahu jalla jalalu yaqul, anasema lilanbiya, kuwaambia mitume wengine, wa idh akhadha Allahu mithaqa an-nabiyina lama ataytukum min kitabin wa hikma thumma ja'akum rasulun musaddiqun lima ma'akum latu'minunna bihi wa latansurunna qal aqrartum wa akhadhtum ala dhalikum isri qalu aqrarna qal fashhadu wa ana ma'akum min ash-shahidin. Allah subhanahu jalla jalalu anawaambia mitume wengine kwamba la tu'minunna bi, pale ambapo atakapokuja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi lazima mumwamini, wala tansurunna, na mtamnusuru. Halafu baada ya hapo Allah subhanahu jalla jalalu akasema aqrartum, je, haya ambayo tumekwambieni na ambayo tunachukua ahadi kwenu mnayakiri na kuyakubali? Qalu aqrarna, mitume wote wakakubali. Baada ya kukubali, Allah subhanahu akasema fashhadu wa ana ma'akum minashahidin, basi shuhudieni na mimi niko pamoja nani katika wenye kushuhudia. Aya hii inaashiria ukubwa na utukufu wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam.
Walidhalik kanat الرسالة السابقة, ilikuwa mitume waliopita na ujumbe uliopita wa mitume, tamhidan lirisalatihi sallallahu alayhi wasallam, ilikuwa ni maandalizi ya ule ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Fanajid fi al-Qur'an al-Karim, tunakuta katika Qur'ani tukufu Allah subhanahu jalla jalaluhu yuhadithuna an Isa, Allah mtukufu anatuelezea kuhusu Isa. Idh qala liqaumi, Isa alipowaambia watu wake, ya bani Israil inni rasulullahi ilaykum musaddiqan lima baina yadayya min at-taura wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad. Akawaambia watu wake Mtume Isa ya kwamba ya bani Israil, enyi wana wa Israeli, inni rasulullahi ilaykum, hakika mimi ni mtume wa Mungu kwenu ninyi, musaddiqan lima baina yadayya min at-taura, na ninathibitisha yale ambayo yamekuja katika Taurati ya Mtume Musa, wa mubashiran bi rasulin yati min ba'di ismuhu Ahmad, na inakubashirieni ujumbe na utume wa mtume atakayekuja baada yangu ambaye jina lake anaitwa Ahmad. Kwa maana hii basi haikuwa zile ujumbe uliopita, ule ujumbe uliopita wa mitume, isipokuwa ni kuandaa umma na kuiandaa dunia ili iweze kukubali ujumbe wa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Na kwa sababu hili ndiyo lengo, walianna hadha huwa algharad alasma, najid anna alfalaha, tunaona kwamba kufaulu kumewekwa manutun bi imani bihi bi rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, kufaulu kumewekwa katika kumwamini Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Yaqulu Allahu azza wa jalla fi kitabihi alkarim, فالذين آمنوا به وعزروه ونصروه واتبعوا النور الذي أنزل معه أولئك هم المفلحون. Hakika wale waliomwamini mtume, waazzaruhu na wakamuheshimu, wattabau nura alladhi unzila ma'ah, na wakafuata nuru ambayo imeteremshwa pamoja naye, yaani kitabu cha Allah Qur'ani. Ulaika humul muflihun, hao ndio watakaokuwa wamefaulu. Fastahaqqat al-umma tilka ath-thanaa al-ilahiyya التي ذكرها الله سبحانه جل جلاله في كتابه حيث قال: كنتم خير أمة أخرجت للناس تأمرون بالمعروف وتنهون عن المنكر وتؤمنون بالله. Kwamba ninyi mmekuwa ni umma bora, mmekuwa ni umma bora, mmemwamini mtume, mnaamrisha mema, mnakataza mabaya na mnamwamini Allah subhanahu jalla jalaluhu. Haikuwa lam yakun hadha sharaf alazim illa biittiba' hadha an-nabiy al-karim, haikuwa utukufu huu mkubwa waliopewa ummati Muhammad isipokuwa ni kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wa sahbihi wasallam. ويقول الرسول صلى الله عليه وسلم في حديثه: كل أمتي يدخلون الجنة إلا من أبى. قيل: من يأبى يا رسول الله؟ قال: من أطاعني دخل الجنة ومن عصاني فقد أبى. Katika hadithi imekuja kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam amesema umma wangu wote wataingia peponi ila atakayekataa. Ikasemwa, basi nani atakayekataa ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, yule atakayenitimia mtume basi atakuwa amekubali, na yule atakayeniasimia mtume basi atakuwa amekataa mwenyewe kuingia peponi. Fa attiba' wal-ihtifal bimaulidi nabii sallallahu alayhi wasallam, kumfuata mtume sallallahu alayhi wasallam na kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam kuwe kumeambatana na kufuata amri za Mtume sallallahu alayhi wasallam na kufuata sheria zake na kufuata akhlaqi zake na yale yote ambayo ameamrisha Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Ja'alana Allah من الذين يستمعون القول ويتبعون أحسنه. أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه يغفر لكم إنه هو الغفور الرحيم، وادعوه يستجب لكم إنه هو البر الكريم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، ونشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، ونشهد أن سيدنا محمدا عبد الله ورسوله إمام الأنبياء والمرسلين وأفضل خلق الله أجمعين، صلوات ربي وسلامه عليه وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد، فيا عباد الله اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. Enyi waja Allah, kwa hakika kusherehekea kuzaliwa kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumpenda Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam amrun jibiliyun tabi'iyun, mahabbatu rasul amrun jibiliyun tabi'iyun. Kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam ni jambo la fitra, la kimaumbile katika nafsi ya muumini. Bila shaka kila muumini katika nafsi yake kuna mapenzi ya dhati kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na haiwezi kuwa mapenzi haya isipokuwa kwa kumfuata Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Haiwezekani mtu akasema anampenda Mtume hali ya kuwa hamfuati Mtume Muhammad, na haiwezekani mtu akasema anampenda Allah hali ya kuwa hamfuati Allah subhanahu jalla jalaluhu. Lidhalik, ni kwa ajili hii ndio amesema Allah subhanahu jalla jalaluhu, qul in kuntum tuhibbuna Allah fattabi'uni yuhibbukum Allah. Anaambia Muhammad, waambie umma wako, in kuntum tuhibbuna Allah, kama kweli ninyi mwampenda Allah subhanahu jalla jalaluhu, fattabi'uni, basi nifuateni wadhanie Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, yuhibbukum Allah, ndio Allah subhanahu jalla jalaluhu atakupendeni. وكان الرسول صلى الله عليه وسلم مثالا فريدا في الأخلاق والتعامل، na mtume alikuwa ni mfano wa pekee katika tabia na mahusiano baina ya watu, akiwahimiza watu kupendana, kusaidiana, akiwahimiza watu kuacha yale yote ambayo yanaondosha katika tabia iliyokuwa ya kheri na kuwapeleka katika shari. Hatta wasafahu Allah subhanahu jalla jalaluhu bi asma sifat faqala wa innaka la ala khuluqin adhim, akamwambia Muhammad, hakika wewe tabia yako upo katika tabia iliyokuwa njema sana kabisa. Faala kulli muslim, basi ni juu ya kila Muislamu an yatakhallaka bi akhlaqin nabawiyya, ajitahidi awe na tabia za Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, wa an yaqtad, na amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, wa an yaktadi bihi, amfuate Mtume sallallahu alaihi wasallam, na njia ile aliyopita Mtume basi ndiyo iwe njia yake ya kuelekea katika kufaulu duniani na katika kuelekea kufaulu akhera. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, kasema Mtume rehma na amani zimwendee, la yu'minu ahadukum hatta yakuna hawahu tab'an lima ji'tu bihi, hawezi kuwa ameamini kweli mmoja wenu mpaka yawe matamanio yake anakwenda sawasawa na yale niliyokuja nayo mie. Waqala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, na amesema Mtume wa Allah rehma na amani zimwendee, la ziltum mansurina ala a'daikum ma dumtum mutamassikina bisunnati fa in kharajtum an sunnati sallata Allahu alaykum man yukhifukum fala yanza'u khawfahu min qulubikum hatta ta'udu ila sunnati. Asema Mtume, hamtaacha kuwa ni wenye kuwashinda maadui zenu mpaka muache kufuata sunna ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, na mkiendelea kufuata sunna ya Mtume basi mtaendelea kushinda kwa maadui zenu, na pale mtakapoacha basi Allah hatoacha kutia hofu katika nyoyo zenu za kuwaogopa maadui zenu, Mpaka pale mtakaporejea katika sunna hiyo. Alaina jamia ayuha almuslimun, basi ni juu yetu wote enyi ndugu katika imani, alittiba birrasuli sallallahu alayhi wasallam.
هذا وصلوا وسلموا على إمام المرسلين وقائد الغر المحجلين. وقد أمركم الله بالصلاة والسلام عليه حيث قال عز قائلا عليما: إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما. اللهم صل وسلم وزد وبارك على سيدنا محمد كما صليت وسلمت وباركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. وارض اللهم عن خلفائه الراشدين وعن أزواجه أمهات المؤمنين وعن سائر الصحابة أجمعين وعن المؤمنين والمؤمنات إلى يوم الدين وعنا معهم برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، واجعل تفرقنا من بعده مؤيدا معصوما، ولا تدع فينا ولا معنا ولا من يعز علينا شقيا ولا محروما. اللهم أعنا ولا تعن علينا، وانصرنا ولا تنصر علينا، واهدنا واهد بنا إلى صراط المستقيم. اللهم أعز الإسلام والمسلمين، ذل الشرك والمشركين، نكس أعداءك أعداء الدين. اللهم اغفر لنا ولوالدينا وارحمهما كما ربونا صغارا. ربنا اغفر لنا وللمسلمين والمسلمات والمؤمنين والمؤمنات الأحياء منهم والأموات، إنك سميع قريب مجيب الدعاء. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. قوموا إلى صلاتكم يرحمكم الله.